Ni alama tatu ngumu sana ambazo Yanga wanapaswa kuvuta soksi, kufanya maombi usiku na mchana kuelekea siku ya Jumapili. Na hii nizungumze tu na mashabiki kwanza wa Yanga na wanachama wapenzi kwa ujumla wake. Wanapaswa kupiga magoti kumuomba Mwenyezi Mungu kuwaombea wachezaji wao waamke salama wakiwa na afya njema. Waombee benchi la ufundi waamke salama kiakili, maarifa wawe sawasawa kuwakabili Al Hilal. Ni mchezo mgumu usio na shaka ya namna yoyote, kwa sababu hata kitakwimu pia katika michezo mitatu ambayo wamekutana hivi karibuni, msimu wa 22 ilikuwa ni 1-1, lakini away kule Al Hilal walishinda bao 1-0. Lakini msimu huu tunafahamu kilichotokea ndani ya Benjamin Mkapa, Al Hilal wameshinda mabao 2-0. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani huu mchezo ni mgumu na ugumu wake unakuja vipi? Yanga wao ndio wanazihitaji hizi alama tatu kuliko Al Hilal, kwa sababu wao Al Hilal wanahitaji sare tu. Sasa ukikutana na timu ambayo tayari ishafuzu, wao wanacheza bila pressure, wewe unacheza kwa pressure, na inatakiwa mwalimu uwe na mipango mikakati madhubuti iliyo sahihi kweli kweli, kwa sababu Al Hilal inaamini hawatocheza kama walivyocheza hapa Dar es Salaam, kwa maana ya kupaki basi afu kuwasubiri Yanga na kupiga counter attack. Lakini kwa game hii wataamua kushambulia tu, hawana cha kupoteza. Sasa Yanga nao watafunguka. Al Hilal ina wachezaji ambao skills, wana ustadi wa hali ya juu, muda wowote wanaweza kukumaliza. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Young Africans. Kama sio kupata alama moja, basi Yanga watapoteza kulingana na ubora wa timu zote mbili, kwa sababu ukitazama hata kwenye uzani mpaka hivi sasa timu ambayo ina alama nyingi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni Al Hilal. Kwa hiyo ndio timu bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ukiniuliza mimi Paul Mkai kwenye makaratasi Yanga na Al Hilal, takwambia Al Hilal wana ubora kuliko Young Africans. Hata mchezaji mmoja mmoja hawana tofauti sana, lakini Al Hilal naona wako above Young Africans. Kwa hiyo kwenye game hii ukiniambia Paul Mkai, weka prediction, weka utabiri wako, Yanga nawapa asilimia 30 ya kushinda katika mchezo huo, lakini kwa ujumla wake Yanga nawapa asilimia 30 kutinga hatua ya robo finali, na ni pagumu kweli kweli. Sina shaka na Yanga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo dhidi ya MC Alger, kwa namna yoyote watumie ball boys, watumie kina nani, lazima MC Alger watakufa. Kwa hiyo nimeizungumza hii asilimia 30 ina maana kubwa sana kwa wachezaji wa Young Africans. Nataka wani prove wrong hiki ambacho nakizungumza. Wafanye kazi kubwa, wajitume, wauchukulie mchezo ndio do or die. Naamini wakifanya hivyo watachukua alama tatu muhimu ama sare ambayo kwa kiasi fulani inaweza ikaweka matumaini kidogo, lakini ushindi itakuwa ni matumaini zaidi na zaidi. Mnyama kiukweli, hata ukizungumzia Simba lazima utabasamu, lazima uwe na furaha. Kwa nini na furaha? Huu ni mwakilishi wa taifa hili la Tanzania. Na uzuri ni kwamba Simba anaelekea kwenye hii game hana pressure kabisa. Watacheza kwa mpango mkakati mzuri kulingana na setup ambayo kocha Fadlu ataipanga timu yake, kwamba kwenye dakika 15 hawa tuwashambulie kwa kasi, tuwapress kwa kasi, ama tuwasubiri wao waje, sisi tufanye mashambulizi ya kustukiza, ama tupaki basi, kwa maana ya kuweka viungo wengi katikati ili gemu imalizike kwa sare. Kwa hiyo ni gemu ambayo Simba ipo mikononi mwake, licha ya kwamba kocha Fadlu ye mwenyewe amekiri kabisa kwamba Bravos wakiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, na uhatari wa Bravo ni kwenye eneo la kushambulia. Wanapenda sana kuataki, lakini nao pia hawako vizuri kwenye eneo la kuzuia. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni 50-50, na Simba sio kwamba ni wabaya kwenye eneo la kushambulia, na Simba pia defending sio wabaya, pia wako vizuri, kwa sababu ukitazama hata kwenye kundi ukifuatilia ule msimamo jinsi ulivyo, Simba ni timu ya pili ambayo imeruhusu mabao machache ukiachana na Constantine. Kwa hiyo kwenye gemu hii kwangu mimi ukiniuliza kwamba Simba atapoteza huu mchezo, nitakwambia hapana.